Majina yangu naitwa Suleimani Mreno kutoka Planet FM Radio Morogoro pamoja na Tulia Trust. Nikiwa Morogoro naiwakilisha vizuri kabisa Tulia Trust. Nilipata nafasi na bahati ya kuweza kumtembelea miongoni mwa wanufaika ambao taasisi ya Tulia Trust tutaweza kuwafikia, na mnufaika huyu anatokea katika wilaya ya Mlimba ambayo iko mkoani Morogoro. Of course tumemfikia vipi na tumemtambua vipi huyu mnufaika? Ni baada ya mpita njia ambaye aliweza kuweka comment katika page ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na spika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Aliweka ujumbe kuhusiana na ndugu yetu huyu ambaye anatokea huko Mlimba ambaye anajulikana kwa jina la Mwala. Ni takriban kama kilomita 461 hivi kutoka Morogoro mjini mpaka kufika Mlimba. Safari ilikuwa ni nyepesi lakini ngumu kutokana na namna gani ambavyo kuzitumia hizi kilomita 461 mpaka kufika Mlimba. Changamoto ni nyingi ambazo tulikutana nazo na tulipambana nazo kuweza kuzitatua. Moja ya moment ambayo naweza nikasema ilinifurahisha na niliipenda pia ilikuwa ni kutoka katika kambi ya jeshi pale Chita. Kiukweli ilikuwa ni usiku sana, nilifika kambini pale na kiukweli watembea kwa miguu kuvuka kambi ya jeshi pale inakuwa ni changamoto kutokana na sheria za jeshi. Kwa wale ambao wanatembea kwa miguu kidogo lazima uulizwe maswali na uweze kuvuka pale. Bwana, nimefika pale jeshini nikasimamishwa na mmoja ya mlinzi ambaye alikuwa zamu usiku ule na kuweza kunizuia kwamba hauruhusiwi kufika huku au kupita hapa kwa kutumia miguu, lazima uwe chombo cha usafiri na mambo mengine yaendelee. Kiukweli pale nilikaa, lakini pasipo kujua mtu ambaye alikuwa amenisimamisha bwana alikuwa ni classmate wangu. Baadaye anakuja kunishangaa, bwana Sule, una safari ya wapi tena huku? Bwana, mimi safari ya kwenda Chita. Sasa usiku unafikaje Chita? Nikamwambia bwana, gari yetu imekwama njiani hapo kutokana na matengenezo ya gari ilikuwa mbovu kidogo. Akasema bwana, inabidi usubiri hapa mpaka tupate usafiri, lakini hapa kambini katikati kupita inaweza kuwa ni changamoto sana. Mungu Sasmani, ilikuwa inapita pawatila hivi vitrekta vidogo, ndipo ambapo nikapata lifti na kutoka pale kambini, kambi ya jeshi ya Chita mpaka Chita kwenyewe ni takriban kama kilomita 8 na kuendelea. Kwenye pawatila sikupata siti, inabidi nining'inie kwa dereva anayetembesha lile pawatila. Lakini Mungu alijalia tukafika Chita usiku, na kufika pale uzuri nilikuwa na taarifa na ndugu zangu walikuwa na taarifa ambao ni serikali, kuanzia serikali ya mtaa, kijiji na mwenyekiti wa halmashauri ndugu yetu Innocent alikuwa na taarifa za ujio wangu. Nilifika, nikalala, asubuhi nikaamkia katika majukumu yangu. Hapo ndipo changamoto ilipoanza.